Nitaamini
Nuru ya Asubuhi.
hadi mwisho, nitaamini.
Mchungaji wa kanisa la TAG SMC kutoka pale Kitunda hapa Dar es Salaam, na ni mchungaji kiongozi ambaye namtumikia Mungu mahali pale. Karibu sana. Basi nikukaribisha sana katika kipindi kizuri ambacho siku ya leo kitakuwa kipindi cha baraka pia, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye anatupenda na hufanya mambo ndani ya wakati wake, na yupo tayari kukusaidia tena asubuhi nzuri na ya baraka siku hii ya leo. Mpendwa wangu, napokwenda kukuletea neno la Mungu asubuhi hii, amini kwamba Mungu ni Mungu ambaye anaishi, anatawala, ni wa milele, na atakwenda kufanya jambo jipya asubuhi ya leo, na utakwenda kuanza mwanzo mzuri katika siku hii ya leo, na utakwenda kumuona Mungu kwa namna ya kipekee tena, kwa sababu Mungu hufanya jambo jipya siku hadi siku. Basi wakati huu naomba niweze kuomba alafu nikuletee neno la Mungu. Baba, nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Sante Bwana kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Sante kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye anakwenda kusikia neno hili likampe uzima, uponyaji wa kweli. Sante Bwana kwa kuwa Mungu utahusika naye. Sante kwa kuwa Mungu utamsaidia. Mwezeshe, mponye, mguse, muinue katika namna kipekee. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Basi wakati huu nitakwenda kusoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Isaya, katika kitabu cha Isaya sura ile ya 55 mstari ule wa 8 hadi wa 11. Neno la Mungu linasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si njia zenu, asema Bwana. Bwana, kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu ale chakula. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nikuletee somo fupi ambalo litaweza kusaidia tena kukupa hatua mpya katika maisha yako. Na katika somo hili nataka nihubiri somo linalosema njia za Mungu zi juu sana. Njia za Mungu zi juu sana. Mpendwa wangu, nataka nikuambie neno hili ya kwamba zipo njia aina mbili katika hii dunia au katika andiko hili ambalo tumelisoma, ambazo mwandishi anaainisha hapa. Na njia ya kwanza ni njia ya kibinadamu, lakini pia kuna njia za kimungu. Tunapozungumzia njia ya kibinadamu, tunazungumzia ule uwezo au utendaji wa kibinadamu, na utendaji wa kibinadamu una mwisho wake, una kikomo chake. Na tunapoingia sasa hatua ya pili, hatua ya uwezo wa kimungu au njia za kimungu, manake tunaondoka sasa katika level ya kibinadamu, tunaingia katika level nyingine ambayo level hiyo ni level ya kimungu.
Sasa tunapoingia level ya kimungu, manake level ya kibinadamu inabidi iwe chini, manake haina uwezo tena, haina matunda tena. Sasa tunaingia katika level nyingine ya kimungu, manake unaingia katika nyanja za kimungu. Sasa hapo manake kufikiri kwako, kutenda kwako, manake hakui tena katika hali ya kibinadamu, unaingia katika level nyingine, level ya kimungu. Kwa hiyo katika eneo hili nataka nikwambie, Mungu ni Mungu ambaye yeye level zake si level za kibinadamu, ni level zilizo juu sana. Ni level ambayo hata kufikiri kwako, kuwaza kwako, kutenda kwako lazima kuingie tena au kupande kufike level nyingine ile ambayo ni ya kimungu. Sasa basi tunasoma katika andiko hili Isaya amezungumza maneno mazito sana. Kumbuka Isaya yeye alitabiri wakati wa utumwa na kabla utumwa. Anazungumza maneno mazito kwa Israeli. Kuna mambo ambayo ni makubwa. Kumbuka kwamba hawa watu walikuwa utumwani. Sasa wako katika utumwa. Na ndani ya ule utumwa, kumbuka Isaya alipoonya kabla na pia ndani ya utumwa, kuna mambo ambayo Israeli walifika mahali, kumbuka walikuwa wamemtenda Mungu dhambi na ikafika mahali wakaingia utumwani kwa kutokusikia kwao. Sasa Mungu anataka kurejesha matumaini mapya kupitia kinywa cha Isaya. Sasa kuna jambo zuri ambalo natamani ulielewe, na jambo hili linaweza likaleta matumaini kwako. Anawaambia kwamba mawazo yangu si mawazo yenu na njia zangu si njia zenu. Maana yake ni nini? Unaona kwamba mawazo ya Mungu ni mawazo ambayo yako juu sana. Ukitaka kujua mawazo ya Mungu kwamba yako juu sana, hebu angalia hata uumbaji wake, angalia tu dunia ilivyo, angalia mambo yaliyopo katika dunia, taaluma mbalimbali ziko katika dunia. Unaweza kuona kabisa level ya Mungu iko juu sana, mawazo yake yako juu sana. Na ndiyo maana anaweka kitu hiki, anasema njia zangu si njia zenu. Njia zangu ziko juu sana. Unajua Mungu anabaki katika level yake. Unapoingia katika level ya Mungu, tunaingia katika level yake na anabaki katika level yake. Ubinadamu unabaki pale pale katika ubinadamu. Na ndio maana unakuta kwamba mwanadamu anaweza kafika mahali hana uwezo hakuwa na uwezo kabisa wa kuweza kuondoa dhambi. Ndio maana ilibidi Mungu amtume Yesu Kristo katika uwezo wake. Sasa uwezo wa kusamehewa upo kwa sababu Mungu ana uwezo, ana mamlaka. Ukiangalia ule muktadha au context pale juu, unaweza ukaona kwamba kuna jambo ambalo ilihitajika pale kwamba walihitaji sana rehema, walihitaji sana msaada wa kimungu, Mungu awarehemu aweze kuwasamehe. Sasa katika hali hiyo Mungu anaonyesha kwamba mawazo yake sio mawazo madogo, ni ya juu sana. Njia zake ziko juu sana. Tunapoingia katika level ya kimungu, maanake kwamba level yetu inakuwa chini. Hatuna uwezo ule wa kufanya mambo ambayo yani yale mambo ambayo Mungu anaweza kuyafanya, na ndio maana tunahitaji msaada wa kimungu. Hivyo basi anasema njia zangu zi juu sana. Tunaye Mungu ambaye njia zake ziko juu sana, ambaye yeye ana uwezo wa kuwatoa hata utumwani, ambaye ana uwezo hata kuwasamehe, ana uwezo wa kuwaponya, ana uwezo wa kuwatendea mambo makubwa. Na ndiyo maana tunapofika katika level hiyo, lazima tuweke level zetu chini, halafu tumwachie Mungu yeye afanye vile anavyoweza kufanya. Mpendwa wangu unayenisikiliza asubuhi ya leo, yupo Mungu awezaye kufanya mambo makubwa, ambaye njia zake ziko juu sana. Mawazo yako unaweza ukaona wakati mwingine, au njia zako umefanya vitu katika level zako, lakini imekushinda. Lakini tunapofika level ya kimungu, maana yake sasa tunaingia wakati mwingine, au tunaingia katika nyanja za kimungu ambapo utendaji wake yeye uko juu sana. Yale pale uliposhindwa, yeye anaweza yote.
Ndio maana nilisema hata katika pointi zangu hapa nikasema kwamba tunapoingia katika nafasi ya kimungu, maana yake ni nini? Ule ufahamu wetu, uwezo wetu tunauweka chini, halafu tunaingia pale ambapo Mungu sasa tutahitaji msaada wake ili atuwezeshe. Manake msaada wa kimungu uko juu sana. Sasa tunapofika mahali tunashindwa, manake hapo ndipo Mungu anapoanzia kazi. Tunapofika mahali kwamba hatuwezi, sasa njia za Mungu ziko juu sana, ndio pale Mungu sasa yeye anaanzia hapo, anaanza utendaji wake. Utendaji wa kibinadamu unapokoma, ndipo utendaji wa kimungu unapoanza. Na utendaji wa kimungu ukianza, manake utendaji wa kibinadamu unakuwa hauna nguvu tena. Na utendaji wa kimungu unapotenda kazi yake, maana yake ni kwamba Mungu sasa anafanya kazi katika uwezo wake, mamlaka yake, nguvu zake. Na ndiyo maana tunasema hakuna kinachomshinda Mungu Baba. Tunaposema ya kwamba hakuna kinachomshinda Mungu Baba, tunamaanisha kwamba yeye uwezo wake uko juu sana, nguvu zake ziko juu sana. Maana yake ni kwamba tunataka tuone kwamba sasa Mungu aweze kutusaidia kwa namna nyingine. Sasa tunafika kiwango cha kumtegemea. Hatutegemei akili zetu tena, tunategemea Mungu. Kuna wakati mwingine umefika mahali umetegemea akili yako, umefanya vitu haviendi. Sasa inafika wakati ambapo sasa unahitaji Mungu mwenyewe ahusike afanye. Pale unapofika mahali huwezi, sasa ndipo Mungu anapoanzia hapo. Asubuhi ya leo, hebu Mungu akusaidie. Mahali pale unaona kabisa ulishindwa, hebu Mungu afanye jambo jipya siku ya leo. Mahali pale ambapo uliona kwamba huwezi, Mungu afanye jambo jipya. Kuna mambo mengi umefeli, kuna mambo mengi umeshindwa, umeona kana kwamba huwezi. Nataka nikwambie hivi, tunaye Mungu anayeweza yote. Tunaye Mungu ambaye hajawahi kushindwa. Tunaye Mungu ambaye anafanya yale yani yasiyowezekana kibinadamu yakawezekana. Ya ambayo umeyashindwa, Mungu akaweza kufanya kitu kwa ajili yako. Na ndio maana tunasema hivi, kuna umbali mkubwa kati ya njia za kibinadamu na njia za kimungu. Kuna umbali mkubwa sana. Umbali huu uko hivi: mwanadamu anabaki kuwa mwanadamu, halafu Mungu anabaki kuwa Mungu. Na ndiyo maana ukiangalia katika yale maandiko anasema kwamba njia zangu zi juu sana, zi juu sana. Pale ukisoma pale mstari wa 9, hebu nirudie tena pale, anasema kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Manake anaonyesha kwamba kama vile ambavyo njia zake Mungu zilivyo juu sana, haiwezekani na njia za mwanadamu zikawa juu. Manake anaonyesha mfano tena pale, anasema kama vile mbingu zilivyo juu sana, kadhalika hata njia zake ziko juu sana. Kwa hiyo ndugu yangu, nataka nikwambie tunaye Mungu ambaye njia zake ziko juu sana. Njia zako kuna wakati zimefeli. Njia zako kuna wakati inaonekana hazina nguvu tena. Njia za Mungu ziko juu sana. Nataka nikwambie hivi, unao mwanzo mwingine wa kufanya mambo. Kama wewe ulifika mahali ukaona mwisho wako umeishia mahali fulani, yupo Mungu ambaye njia zake ziko juu sana.
Pale ambapo umeshindwa kufanya mambo, pale ambapo umefikia mwisho wa hata labda kule kazini kwako mambo yamekuwa magumu, nataka nikwambie hivi, njia za Mungu ziko juu sana, anaweza kutetea kazini kwako. Kuna wakati umefika mahali umekuwa ni mgonjwa, umekuwa na matatizo mengi yamekufunga, unaona kabisa ndani ya ugonjwa huu sitoboi mwaka huu. Nataka nikwambie njia za Mungu zi juu sana. Ana uwezo wa kukuponya, ana uwezo wa kukuuisha tena, anaweza kuweka uzima mpya tena, kwa sababu njia za Mungu ziko juu sana. Inawezekana kabisa ulipokea taarifa mbaya, madaktari wamekuambia kabisa mwaka huu penyi, au umeambiwa kwamba katika ugonjwa huu imefika mwisho. Yawezekana uko nyumbani umelala, unasema kabisa hapa mimi sipenyi. Nataka nikwambie hivi, hizo ni njia za kibinadamu. Njia za Mungu zinapita njia zote, hata za kidaktari na mitambo mbalimbali ambayo inapima, inaangalia na madawa mbalimbali. Yeye tunapofika level ya kimungu, maana yake ni kwamba huo ugonjwa ambao ulionao, ugonjwa huo mbele za Mungu hauna nguvu tena. Nguvu yake ina uwezo wa kukuponya, ina uwezo wa kuuisha tena, na uwezo wa kuleta uzima mpya tena, kwa sababu njia zake ziko juu sana. Nataka nikupe habari njema siku ya leo ya kwamba uponyaji wa kimungu ni uponyaji wa milele. Nataka nikwambie uponyaji wa kimungu ni uponyaji ambao unatenda kazi zaidi zaidi kuliko ule wa hospitali. Nataka nikwambie hivi, Mungu ni Mungu. Haijalishi kama ulipokea taarifa ambayo kwamba unakufa, haijalishi ulipokea taarifa kwamba mimi sasa siwezi tena. Hizo ni taarifa za kibinadamu. Sasa hebu futa hiyo taarifa uliyopokea, nenda na taarifa ya Mungu ambaye njia zake ziko juu sana. Ana uwezo wa kukuponya, ana uwezo wa kuuisha tena, ana uwezo wa kukusaidia tena, kwa sababu njia zake zi juu sana. Nataka nikwambie hivi, njia za Mungu si sawa na njia za kibinadamu, si sawa na njia ambazo umezipita. Njia za Mungu ni level nyingine. Tunapanda, tunaingia katika level kubwa, tunapanda, tunaingia katika level ile ya juu sana. Unapofika level nyingine ya juu sana, manake sasa hiyo ni njia ya Mungu. Yaani manake sasa hapa kibinadamu imeshindikana. Sasa tunasema sasa hapa Mungu anakwenda kufanya kazi yake. Sasa Mungu anakwenda kutenda jambo kubwa. Siku moja nilikuwa nikihubiri mahali fulani nchini Kenya. Wakati nikihubiri pale, alikuwepo kijana mmoja alikuwa amefungwa kabisa, amefungwa kamba. Madaktari wamefika mahali wakasema imeshindikana. Maana mimi baada ya kuhubiri pale wakawa wameniita, wakaniomba msaada hapa, mchungaji, tunaomba tusaidie, muombe huyu mtu. Maana sasa kila tukipima ugonjwa huonekani, kila tukifanya hivi hakuna, tunahitaji muombe. Na amefungwa kamba mikononi, amefungwa kamba miguuni. Manake uwezo wao umeishia hapo, level za vifaa vyao zimeishia hapo, level za madawa yao imeishia hapo. Sasa hapo wanahitaji level nyingine ya kimungu, na tunapofika level ya kimungu tunaingia sasa mahali ambapo ni Mungu mwenyewe anafanya kazi yake. Niliwaambia neno moja tu, madamu mmemwamini huyu Mungu, madamu mmemkubali kwamba huyu Mungu afanye kitu, Mungu atamsaidia. Nikawaambia neno hili. Unajua kuna wakati imani huwa inachaji, inafanya kazi yake mpaka unafika mahali unasema, hey, Mungu huyu ni Mungu wa ajabu sana. Niliwaambia tu neno hili, hata sikuomba kwa sababu kiwango changu cha kuamini huwa kiko juu sana. Nilimwambia hivi, hebu mfungueni kamba. Wakasema hapana, huyu tukimfungua kamba hapa atapiga watu hapa. Nikaambia mfungueni kamba, mpo chini ya mamlaka nyingine, mamlaka ya kimungu. Tunapofika katika level za mamlaka ya kimungu, huwa tunafika hapo tunatulia, halafu Mungu mwenyewe afanye kazi yake. Nikamwambia mfungueni, manake walipaswa watii kile ninachokiongea. Wakafungua zile kamba. Wakati wanafungua kamba, nakumbuka yule nesi alikuwa anafungua kamba huko anaogopa. Nikamwambia wewe fungua tu, fungua tu, Mungu anafanya kazi yake hapa. Huyu kijana amesha kufunguliwa. Yule nesi haamini. Wakamfungua, wakafungua.
Akafungua, akafika ya mwisho, nakumbuka anafungua ya mwisho, alifungua kwa haraka alafu akakimbia akaruka mbali. Wakati ameruka kwenda mbali, aone yule kijana labda anaruka anakwenda labda atampiga mtu fulani na watu walio pale. Cha ajabu, wamefungua zile kamba mpaka mwisho, anakuta kijana ametulia, akili zake zimerejea. Nikamuuliza, huyu ni nani? Akasema huyu ni mama yangu. Na yule pale ni nani? Akasema yule ni nesi. Kijana akili zimemrejea. Nini? Nasema kwamba tunapofika level za kimungu, hiyo ni level nyingine. Nataka nikwambie, kama yule alipona, hata wewe utapona. Kama yule aliponywa, hata wewe mambo yalikuwa yanaharibika yanakwenda kukaa sawa. Kama mambo yako 2025 yaliharibika na 26 hii unaenda ukisema sijui nitapenya vipi, nataka nikwambie Mungu ni Mungu ambaye anakwenda kusaidia. Ni Mungu ambaye anakwenda kutendea jambo jipya. Unajua, tunapofika katika level hii, hii ni level ya tofauti, na ndio maana ukiangalia katika ile andiko mstari wa 11 pale, nipenda sana ule mstari, alikuwa anazungumzia kitu ambacho ni cha ajabu sana. Ndugu yangu, tunapofika katika level ya kimungu, tunapofika katika level ya kimungu, neno la Mungu huwa linatimiza ahadi, ahadi zile ambazo Mungu ameahidi kwa ajili ya watu wake, huwa anatimiza. Ndio maana pale ahadi za Mungu zinapotimizwa huwa zinafanya kitu kingine. Angalia nukuu ya lile neno, anasema, ngoja nikupe hii kitu, unapenda sana ili andiko. Anasema, ndivyo litakavyokuwa neno langu linalotoka katika kinywa changu, halitanirudia bure, halitanirudia bure. Hili neno halitanirudia bure, manake kuna ahadi pale lazima itimilizwe. Kuna ahadi pale lazima ifanye kazi, kwa sababu njia za Mungu ziko juu sana, zinatimilizwa katika neno lake, katika ile promise ambayo Mungu aliahidi, basi inatimilizwa pale. Anasema itatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Nalo litafanikiwa katika neno lile nililofanya nini? Nililolituma. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Mungu hutimiza ahadi zake alizoahidi kupitia neno lake. Zile njia zake zi juu sana, natimiliza kupitia neno lake. Kila alichokitamka kinakuwa. Nataka nikwambie, Mungu wetu kile alichotamka hata kwako kitakuwa. Kile alichotamka kwako, nataka nikwambie kitatimia, kwa sababu huyu ni Mungu mwenye uwezo, mwenye mamlaka, mwenye nguvu. Ndio maana angalia hata katika Biblia kuna watu mbalimbali ambao walisimama katika njia za Mungu na Mungu akatimiliza neno lake. Mwangalie mwanamke Hana, alisema nimeumimina moyo wangu kwa Bwana. Hakumimina kwa wanadamu, hakumimina kwa yeyote, alisimama kwa Mungu. Aliposimama kwa Mungu, anajua njia za Mungu zi juu sana, kwamba sina mtoto, nitaweza kupata mtoto. Wakati ulipofika, Mungu alifanya jambo lake. Hana akapata mtoto. Hana akapokea mtoto Samueli. Nataka nikwambie, yawezekana na wewe kuna mambo mengi umetembea katika njia zako, umefika mahali, umefika mwisho. Yupo Mungu wa Hana ambaye anaweza kutimiliza akakupa mtoto. Tunamwona mtu mwingine kina Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa kwenye wakati mgumu, lakini hawa watu pamoja na mambo yote ambayo waliyapitia, walifika mahali wakasema, tunachojua neno moja tu, mteteaji wangu yu hai, naye atasimama. Tunajua tu kwamba huyu Mungu atatuokoa na huo mkono wako, Nebukadneza. Wanafahamu utendaji wa kimungu, wanajua uwezo wa kimungu, Ni vema sana katika maisha yako unapotembea katika utendaji wa kimungu, elewa uwezo wa utendaji wa Mungu katika maisha yako. Ukiuelewa uwezo na utendaji wa kimungu kama kina Shadrach, Meshach na Abednego, maana walijua njia za Mungu zi juu sana, zina uwezo, mamlaka, utendaji. Hawakuwa na shaka wala hawakuwa na tashwishi yoyote, na ndiyo maana wakapenya, Mungu akaokoa na ile tanuru. Huyo ni Mungu, huyo ni Mungu awezaye kutenda makuu. Lakini mwingine tunamwona Ayubu. Ayubu naye alisimama katika nafasi yake. Ayubu alisema hivi, kumbuka kwamba alipita katika mapito mengi mazito, makubwa, makubwa sana. Kibinadamu ilifika mahali Ayubu alisema anajuta hata lile tumbo lililombeba. Alifika mahali anajutia hata kuzaliwa. Kuna wakati anasema majaribu yanafika katika piki ya juu. Nafika mahali uwezo wa kibinadamu, ubinadamu unaingia, unasema kwa nini hata nizaliwa? Kuna mwingine anasema hata kwa nini niliokoka? Mwingine anasema hata kwa nini jamani nipo hapa? Nataka nikwambie, huo ni uwezo wa kibinadamu. Uwezo wa kibinadamu siku zote una kikomo chake. Hata ndani ya moyo wako utajikuta kabisa unafeli, unashindwa. Ukitamani kufanya hivi unashindwa. Ukitaka kufanya hivi unashindwa. Ukitaka kufanya hivi unashindwa. Kwa sababu huo ni uwezo wa kibinadamu. Lakini unapofika unageuka, unaingia level nyingine ya kimungu katika utendaji wa kimungu kama Ayubu. Ayubu yeye akafika mahali akasema no, najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai. Sawa nyie akina Elifazi, akina Mtemani na wengine wote, mtasema maneno mengine, mtasema mambo yoyote yale, lakini nalojua neno moja tu, mteteaji wangu yu hai. Ninamjua ambaye Mungu ambaye njia zake zi juu sana. Nimeingia katika level nyingine mimi Ayubu, na ndani ya level ya kimungu kuna utendaji, kuna uwezo wa kunitoa hapa nilipo. Ninamjua huyu niliyemwamini. Ayubu alipoingia katika level hiyo, anasema ninajua naye atasimama katika nchi, atanisaidia, ataniuisha tena, ataniponya tena. Tunahitaji watu ambao wanamwamini Mungu kama Ayubu, wanaamini utendaji wake kwamba yupo Mungu, hata kama nipo kwenye madhira haya, niko katika ugonjwa huu, nipo katika shida hii, nipo katika majaribu mazito haya, ninajua mteteaji wangu yu hai, naye atasimama siku moja. Usiangalie watu wanasema nini, kina Elifazi wanasema nini, kina Mtemani wanasema nini. Hao wapo. Sometime watu wapo kwa ajili ya kukaza imani yako. Kuna wakati mwingine wapo ili ukamtazame Mungu vizuri. Sometime hao watu akina Mtemani wapo ili ujue kabisa umebaki peke yako. Nafasi hiyo aliyebaki ni Mungu peke yake. Ndio maana Ayubu akasema, nachojua mimi neno moja tu, mteteaji wangu yu hai, hatimaye atasimama katika nchi. Na huyo akisimama anasema hivi, sio mimi tena. Nimelipenda neno hilo, si mimi tena. Manake sasa hapo anaondoka katika hali ya binadamu, anapanda level nyingine, kwamba hapa anayefuata sasa ni Mungu. Sasa kama ni Mungu anayekuja kusimama, ndugu zangu, kaeni sawa. Mungu wangu akisimama, anabaki yeye kuwa Mungu. Atafanya kitu, atanitendea, na akinitendea mimi sasa nitabaki kumwangalia yeye. Anasema si mimi tu, bali ni yeye. Ndugu zangu, kuna wakati inabidi umwangalie yeye, usiangalie binadamu, usiwaangalie watu. Watu wapo, ni watu, ndio maana wanaitwa watu. Mwangalie Mungu, mwangalie Mungu. Ndio maana anaitwa Mungu, sio binadamu, ni Mungu. Ukimwangalia Mungu, Mungu Ataleta suluhisho la mambo yako. Ukimwangalia Mungu, Mungu atakusaidia. Ukimwangalia Mungu, Mungu atatuma msaada wake kutoka patakatifu pake. Ukimwangalia Mungu, atanyoosha mapito yako. Ukimwangalia Mungu, Mungu atasimama na wewe. Hata kama watu wameshindwa kusimama na wewe, yupo Mungu awezaye kusimama na wewe. Na Mungu akisimama na wewe, hakuna mwanadamu anaweza kusimama tena hapo. Na akishasimama hapo, usiruhusu tena binadamu asimame hapo. Mwache Mungu mwenyewe afanye kazi yake. Usiwaangalie watu, wala usiweke vinyongo kwa watu, wala usiweke vitu vizito ndani ya moyo wako kiasi ya kwamba kwanza kuona watu kuweka uchungu na nini. Wewe achana nao. Ondosha uchungu, hasira, kelele, achana navyo. Wewe simama na Mungu. Acha Mungu afanye kazi yake. Kama ambavyo Ayubu alisimama na Mungu, akasimama na yeye ambaye njia zake zi juu sana, njia zake zipo mbali sana. Ndio maana Ayubu, angalia mwanzo wake ulivyokuwa, angalia mapito yake alivyotokea. Ayubu alifika kwenye kipindi kigumu, lakini baada ya hapo Ayubu aling'ara tena. Kwa nini aling'ara tena? Kwa sababu Mungu alimng'arisha tena, Mungu alimthibitisha tena, Mungu alimtendea mema tena. Kushindwa kwako leo sio kushindwa kwako kesho. Nataka nikwambie, ulishindwa jana, leo utaweza. Ulishindwa juzi, leo utaweza. Ilishindikana juzi, leo utaweza, kwa sababu Mungu wako ni Mungu ambaye njia zake ziko juu sana. Njia zake hazilinganishwi na binadamu, halizinganishwi na vile ambavyo wewe mwenyewe ulikuwa unaona, kwa sababu wewe ni binadamu. Kwa hiyo hebu simama katika viwango vya kimungu, tembea katika viwango vya kimungu. Yule Mungu ambaye njia zake ziko juu sana, ambaye ana uwezo, ana mamlaka, ana utendaji, na utendaji wake ni wa milele. Hebu asubuhi ya leo Mungu akafanye jambo jipya katika maisha yako. Asubuhi ya leo Mungu akakuonekanie, Mungu akakupe mwanzo mwingine, Mungu akakutendee mambo mapya, kwa sababu tunapomwamini yeye, yeye ni yote katika yote. Yeye anaweza yote. Yeye ni mwaminifu. Yeye anatosha. Ndio maana katika Yeremia ile 33 mstari wa 3 anasema, je, kuna neno gumu nisiloliweza? Mambo yake yote yeye ni Mungu ambaye anaweza. Ngoja nikusomee hilo andiko. Yeremia ile 33. Ukisoma ile Yeremia utaona kuna vitu fulani unaweza kujifunza mambo makubwa sana. Ndani ya ile Yeremia 33 mstari ule wa 3 anasema hivi, niite nami nitakuitikia. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Niite nami nitakuitikia. Huyo ni Mungu. Niite nami nitakuitikia. Unapokutana na jambo lolote usikae kimya. Lazima wewe play part yako. Simama katika eneo lako, halafu Mungu naye atasimama kwenye eneo lake. Anasema niite nami nitakuitikia. Hiyo tumeingia kwenye level nyingine sasa kimungu. Pale wewe umeshindwa, sasa unaingia katika level ya kimungu. Anasema niite, usikae kimya. Umeona jambo gumu, umeona hali ni ngumu, vitu haviendi, vimesimama, niite, mwite. Anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa. Lile neno nitakuonyesha mambo makubwa, nitaingia kazini, nitatenda vitu ambavyo si vya kibinadamu, ni mambo ya kiungu hayo. Ninaingia mimi mwenyewe Mungu, Ninakufanyia mimi mwenyewe Mungu. Nitafanya mambo ambayo kibinadamu haiwezekani, lakini kwangu ikawezekana. Nitakuonyesha mambo makubwa magumu, yale magumu usiyoyaweza mimi nayaweza. Yale magumu ambayo umeshindwa mimi ninaweza. Yale magumu yaliyokuchosha, yale magumu ambayo umeshindwa kuyafanya, umeshindwa, mimi hapo ndipo ninaweza. Nitakuonyesha, nitafanya, nitakutendea, nitakufanyia. Yaani lile unapoona sasa hili ni gumu, angalia habari njema hiyo. Unaona sasa hili ni gumu, Mungu anakuambia hapo mimi ndipo naingia kufanya kazi. Hili unaona sasa haliwezekani, mimi hapo ninaweza. Unaona hapa sasa, hapa mahali imekuwa sasa sioni njia, basi hapo pasipo na njia Mungu yupo, atatoa njia. Kama kwa wana Israeli alitoa njia mahali kwenye bahari, akatoa njia, hata kwako anaweza akatoa njia. Gumu gani limesimama mbele yako? Ni gumu gani limesimama uoni mbele yako? Ni gumu gani linakunyima raha? Yawezekana hata usiku wa leo hujalala, unasema Mungu, hivi ni nini? Moyo wako umeinama, moyo wako umeshuka, kuna vitu vimesimama mbele yako, huoni nuru tena. Nataka nikwambie kama kipindi hiki kinavyoitwa Nuru, Bwana akupe nuru asubuhi ya leo. Mungu akupe kuona mambo mapya siku ya leo. Kuanzia leo anza kuamini kwamba yupo Mungu ambaye anatenda mambo makubwa. Yule Mungu ambaye njia zake ziko juu sana, ana uwezo wa kukutendea tena na tena. Ana uwezo wa kukufanyia tena na tena. Ana uwezo wa kufanya mambo ambayo kibinadamu yameshindikana, lakini kwake inawezekana. Ni nani huyo? Ni Mungu. Ni Mungu mkuu. Ni Mungu ambaye hajawahi kushindwa. Ni Mungu ambaye anasema anaweza kufanya mambo makubwa magumu usiyoyajua. Sasa mpendwa wangu, kama vile ambavyo tumesoma hapa ya kwamba yeye anafanya mambo magumu, mambo magumu usiyoyaweza, manake njia zake ziko juu sana. Kama njia zake ziko juu sana, amini kwamba ndani ya njia zake yeye kuna uwezo. Ndani ya Mungu kuna uwezo mkubwa. Yawezekana kabisa wanasema nimeshindwa katika maisha ya wokovu. Nataka nikwambie hivi, njia za Mungu ziko juu sana. Ana uwezo wa kutengeneza wokovu, kukupa nguvu mpya ukasonga mbele. Inawezekana unasema kwamba siwezi, nimeshindwa katika mambo fulani. Mungu huyu ni Mungu anayeweza yote. Ni Mungu anayetosha. Ni Mungu ambaye ana uwezo wa kukufanyia makubwa. Ana uwezo wa kufanya yale yaliyoshindikana yakawezekana. Sasa hebu mwamini yeye. Simama na yeye kwa viwango vya kimungu. Hapa sio viwango vya kibinadamu, kwa viwango vya kimungu. Ukisimama katika mtazamo wa viwango vya kimungu, Mungu ataanza hapo kufanya mambo. Historia mpya itaandikwa, itaanza kubadilishwa. Utaanza kuona wakati mwingine na Mungu wako. Utasema, hey, nilichelewa wapi? Kwa nini singekuwa na kiwango cha kumwamini Mungu na kuendelea kusimama na Mungu? Mungu wetu ni mwema. Mungu wetu ni mwaminifu. Atakusaidia leo. Hebu elekeza macho yako kwa Bwana. Elekeza macho yako kwa Mungu. Simama na Mungu wako. Amini tu kwamba Mungu anaweza. Amini tu, hata kama imani yako ilikuwa mbali vipi. Amini tu. Kiwango chako cha kuamini kitasababisha mambo yatendeke ndani ya wakati wa sahihi wa Mungu. Nataka nikwambie, hili ni neno la wakati kwa ajili yako. Mungu anataka afanye kitu kwa ajili yako. Hili ni neno la wakati ambalo Mungu anataka akutoe mahali ulipo ili akupeleke level nyingine. Lakini fika mahali, simama katika level za kimungu. Ukisimama katika level za kimungu, utaanza kuona utendaji wa kimungu.
Utaanza kuona yale yaliyokuwa hayawezekani sasa yanawezekana. Yale ambayo ulikuwa umeshindwa utaona sasa unaweza. Yale ambayo ulikuwa unaona kwamba sasa nilifika mwisho, utaona mwanzo mpya ukitokea. Yale mambo ambayo uliona kabisa kwamba ugonjwa huu mwaka 2025 sipenyi, utaona uzima ukitokea kwako leo. Yale ambayo uliona kabisa kwamba watoto wangu ada zinasumbua, na tena sasa tunaingia tena wakati mwingine, huu ni mwezi wa tatu kulipa tena nyingine, na mwezi wa sita bado. Nataka nikwambie bado njia za Mungu ziko juu sana. Watoto wako watasoma. Inawezekana kabisa unasema kwamba ndoa yangu imesumbua, mambo yangu yamekuwa mazito, siwezi. Ingia level nyingine za kimungu, njia za Mungu ziko juu. Bado Mungu anaweza kubadilisha ndoa yako. Ingia katika level ya kimungu. Mungu wako ni Mungu anayeweza. Atakusaidia, atakuponya hiyo ndoa yako, atakuwezesha katika hiyo ndoa yako. Yawezekana kazini kwako unasema kabisa, kazini kwangu kumekuwa na mambo mazito magumu, kila ninapofanya kazi naona vitu vyangu haviendi vile ninavyotakiwa kuwa. Kuna wakati mwingine hata inafika wakati kazi yangu inataka kupotea. Nataka nikwambie, ingia kwenye level ya kimungu siku ya leo. Mungu anakuambia atafanya mambo makubwa magumu sio yajua, atarekebisha na kule kazini kwako. Na kazini kwako ambako ulikuwa unaona kabisa tumaini limeyumba, Mungu anakwenda kukuthibitisha tena na kukusimamisha tena, kwa sababu huyu ni Mungu wako. Inawezekana kabisa unasema kwamba mimi sina mtoto kama Hana. Hebu nikwambie, mlingane Bwana, njia za Mungu zi juu sana, ana uwezo wa kukusaidia. Hana alipata mtoto na wewe utapata mtoto, kwa sababu tunapoingia katika level ya kimungu, yale matumbo yaliyofungwa yanafunguliwa katika jina la Yesu aliye hai. Unawezekana kabisa ya kwamba unasema ya kwamba mimi ni binti, kila wakati wenzangu wanaolewa, mimi siolewi. Nataka nikwambie usio na wasiwasi. Tunapoingia katika level za kimungu, Mungu atakutendea jambo. Tulia kwake, mwamini yeye, bado kuna jambo atalitenda katika maisha yako. Inawezekana katika biashara yako unaona kabisa kila unavyofanya biashara yako inashuka, kila unavyofanya unatamani ufike katika level fulani, unaona hufiki pale unapotakiwa. Nataka nikwambie hivi, bado Mungu ana uwezo wa kurekebisha biashara yako. Bado Mungu ana uwezo wa kufanya kitu kikubwa katika hiyo biashara, na hiyo biashara ikaingia katika level nyingine, kwa sababu Mungu hajawahi kushindwa. Mungu wetu ni Mungu aliye mwema. Hata kama unaona kabisa kwamba imeshindikana, kuna wengine mpo katika kilimo, kuna wengine katika ufugaji, umeona kabisa vitu haviendi vinavyotakiwa. Nataka nikwambie hivi, Mungu ni Mungu na atabaki kuwa Mungu. Atakusaidia, atakuwezesha, atakuponya, atafanya yale yaliyoshindikana yakawa salama, kwa sababu yeye ni Mungu, yeye ni mwaminifu. Mungu aliyesimama na Israeli atasimama na wewe. Mungu aliyesimama na kina Ayubu atasimama na wewe. Mungu aliyesimama na Hana atasimama na wewe. Mungu aliyesimama na kina Shadrach, Meshach na Abednego bado ana uwezo wa kusimama na wewe. Wale walivyosimama, Mungu akasimama nao. Kwa hiyo nikutie moyo asubuhi ya leo, bado lipo tumaini, bado lipo tumaini. Usivunjike moyo, usiumie moyo, bado lipo tumaini tena. Yupo Mungu wa kuaminiwa. Yupo Mungu yule ambaye alikuwepo, yupo na ataendelea kuwepo. Yule aliyetenda zama za kina Musa, kina Ayubu, yule aliyefanya kwa kina Daniel, Hajabadilika, ni wa milele, hata leo yupo, ana uwezo wa kusaidia. Hapa nilipo nimesheheni upako, ipo nguvu ya Mungu itakayokutoa mahali ulipo, itakupeleka mahali pa juu, itakupeleka mahali, ila usijisahau, maana wengi Mungu akiwatendea mnajisahau. Yupo Mungu anayekwenda kukutoa mahali ulipo, anakupeleka level nyingine, anakupeleka mahali pengine, anakwenda kukusaidia, anakwenda kukufanyia muujiza asubuhi ya leo. Hivyo basi, mpendwa wangu, asubuhi ya leo nataka niweze kukuombea, nataka niombe na wewe, na nitaomba maombi aina mbili. Ombi la kwanza, inawezekana upo unasema kwamba kwa kweli nimesikia huyu Mungu anayeweza, huyu Mungu anayetosha, nataka nimpokee Yesu. Nitakuombea leo na Yesu atakuwa mwokozi wa maisha yako. Ombi la pili, nitakwenda kuomba kwa ajili ya wagonjwa wenye shida mbalimbali, mahitaji mbalimbali, na Mungu atakutokea na Mungu atakutendea. Hebu wakati huu sasa, wewe ambaye unasema mtumishi wa Mungu, nimelisikia neno la Mungu, nami leo nataka nimpe Yesu maisha yangu. Yesu atakusamehe, atakugusa, atakutendea. Ni wa kwako huyu. Hebu funika macho yako, sema: E Bwana Yesu, ninatubu leo, unisamehe Bwana, nirehemu Mungu, nimetambua ya kwamba wewe ni Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu kwa kuwa unanipenda. Asante Yesu kwa kuwa unanijali. Tulia hivyo nikuombee. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya ndugu huyu ambaye amekukiri wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Naomba Bwana umguse, naomba tenda kitu juu ya maisha yake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana kwa kuwa umemwokoa, na sasa Bwana wewe ni Mwokozi wa maisha yake. Asante Mungu, tena namsogeza ndugu huyu ambaye anaumwa, amekuwa hawezi, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, umesema ulituma neno lako liponye. Mungu, naomba uponyaji juu ya mwili wake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu akuponye, pokea uzima hapo ulipo. Yesu ni mwaminifu, anaweza yote, ni mtenda miujiza katika jina lake lenye uweza na mamlaka. Yeye ni nguvu, ni uponyaji, ni mamlaka isiyoshindwa. Akuponya hapo ulipo. Uweza wake unatembea katika mwili wako katika jina la Yesu. Funguka, funguka hapo ulipo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Funguka. Nguvu ya Mungu inapenya kwenye mwili, inapenya kwenye tumbo, inapenya kila eneo, inapenya kila eneo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nguvu ya Mungu inatembea katika mwili, katika nyama, katika mifupa, katika damu. Uweza wake unatembea, unakuponya sasa hapo ulipo. Ramo shanta rabakosaya, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Funguka hapo ulipo, funguka hapo ulipo. Ninauona utendaji wa kimungu, ninamuona yule Mungu aliyesimama na yule mwanamke Hana, Mungu aliyesimama na Ayubu, Mungu aliyesimama na Israeli, anakutendea muujiza sasa. Pokea uzima sasa, pokea uzima sasa. Kuna utendaji wa kimungu, unatembea kwenye miguu, unatembea katika tumbo, unatembea katika kichwa. Nguvu ya Mungu inatembea eneo lote la mwili wako kwa mamlaka jina la Yesu. Ninamwona Bwana akikutendea, ninamwona Bwana akikufanyia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Umepona sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Umepona sasa katika jina la Yesu. Umepona katika jina la Yesu. Umepona katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa kuwa ni mwema. Tazama e Bwana, nasogeza mahitaji mbalimbali ambayo Bwana watoto wako ambao wamesikia neno hili, e Mungu mwaminifu, ukaonekane katika kazi zake, katika biashara yake, katika kila anachokifanya. E Mungu mtakatifu, naomba kasimame naye. Angalia mlima uliosimama mbele yake, ukaangushe katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninaamini unakwenda kumtendea, unakwenda kufanya sawa sawa na neno lako katika jina la Yesu. Pokea muujiza wako, Pokea muujiza wako, pokea muujiza wako. Bwana kutendee, Bwana kutendee, Bwana kutendee. Kuanzia sasa uanze kuona mwanzo mpya, uanze kuona historia mpya ikiandikwa kupitia neno hili ambalo Bwana amesema nawe siku ya leo. Baba, nakushukuru kwa kuwa Bwana umetenda, kwa kuwa Bwana umejibu. Asante kwa kuwa Mungu mtoto wako huyu anapokea majibu siku ya leo, katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, nimeomba na kushukuru. Amen. Amen. Mungu akubariki sana mpendwa wangu. Ninaamini kwamba Yesu amekutendea kitu, na wewe ambaye umeokoka, basi ebu nenda kanisa la kiroho na Bwana atakusaidia zaidi. Lakini pia wewe ambaye umepona, umeona kabisa kuna utendaji wa kimungu umetendeka, mpe Mungu utukufu. Na tena endelea kuishi maisha ya kumpenda yeye, endelea kudumu katika yeye. Nikutie moyo, Mungu wetu ni Mungu anayeishi, ni Mungu anayekupenda, ni Mungu anayekuthamini. Asante sana, jina la Bwana libarikiwe. Nashukuru sana na Mungu awabariki sana. Amen. Tuonane wakati mwingine tena.